Naam, waligani yetu wa Fety Media, ni muda mwingine huu hapa mzuri kabisa tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupeana habari moto moto kutoka huku na kule. Cha msingi tu ni wewe kukaa karibu na sisi ili kuendelea kuzipata habari hizo, sio ikawe mwisho leo tu, hapana. Kadri siku zinavyozidi kwenda, kadri na wewe unapozidi kuhabarika na kupata habari nyingi tofauti tofauti. Kuna mengi sana leo, siwezi nikazungumza yote, lakini mengi yanakuja kwa siku hii ya leo. Cha msingi tuendelee kwa sambamba mpaka tamati kwenda kufahamu kwa yale ambayo tumekusogezea kwa siku ya leo. Hakikisha tu umesubscribe, umeturn on notification, na baada ya hapo utakuwa uko tayari katika ile system ya kupata habari zetu bila shida yoyote, kwa sababu tumepokea lawama nyingi au malalamiko mengi kwa baadhi ya watu ambao hawakusubscribe but wanataka apate habari zetu immediate. Kweli inakuja akilini. Kwa hiyo ukisha subscribe kama hivyo, ukiturn on notification kama hivyo, basi una stay there kwa ajili ya kuendelea kuzipata habari zetu moto moto. Lakini nikwambie tu tuna habari za michezo, burudani, mikasa na vitu vingine vingi tu ambavyo vya tofauti tutakutana navyo hapa Fety Media. Bana, leo ningependa nianze na hii habari ambayo kwa sasa ina take over. Inavyoonekana kuna kitu fulani ambacho kinaendelea behind na watu wengi sana sisi hatujajua, lakini kutokana na hivi vitu ambavyo vinaendelea kuna kitu fulani hivi ambacho kuna siku nikizungumza hapa hapa na mwenzangu, I'm sure alikuwa amenibishia, lakini kadri siku zinazozidi kwenda naenda kuimprove kwamba hiki kitu inawezekana ikawa ni kweli kabisa. Katika pita pita tumekutana na hii posti ya ndugu yetu Mwijaku, mtangazaji mwenzetu huyu pia ni influencer. Ameandika ujumbe na akiambatanisha na posti ya Mama Paula, namzungumzia Kajala Masanja, na kuandika ujumbe mzito kabisa huu ambao kwa upande wake yeye like ni kitu ambacho amekipokea, lakini ni si kama ambavyo maybe Kajala alikuwa ametarajia kwamba mtu huyu angepokea. Ameandika hivi na nukuu: nakupenda sana, akamtagi pale Kajala Frida, asante kwa busara zako na maneno yako mazito ulionihusia. Umeniambia nipunguze kiherehere. Akakomea hapo, akasema, akaandika asante shemeji yangu mpendwa, I love you mwa dada K. Sasa ukizungumzia kwenye upande wa kiherehere cha Mwijaku, always inaonekanaga ni mtu ambaye wakupenda sana kufuatia maisha ya watu, na baadhi ya watu ilitokea mpaka rumors za hapa na pale kwamba anapelekwa mashtaka, anafunguliwa mashtaka na Vunja Bei kutokana na masuala fulani fulani ya kujiropokea ropokea. As you know always, kazi ya Mwijaku imekuwa ni kazi ya mdomo mdomo sana. Yaani bila mdomo kiufupi ni kwamba huwa tunaona like huyu sio Mwijaku ambaye tumemzoea always. Remember kwamba toka Mwijaku anatoka alikuwa ni mtu wa kuzungumzia zungumzia sana watu. And still now pia anazungumzia zungumzia sana watu, especially kama Makonde. Ukimgusa Makonde, ukimgusa Alikiba, inakuwa ni mtu ambaye yuko hivyo, hataki uwazungumzie vibaya kwa upande fulani. Apart from that, issue kubwa ambayo ilikuwa inaendelea ni kuvunjika kwa penzi la ndugu yetu Harmonize pamoja na Posh Queen. Kwanza kabisa tukaona like ni vitu vya kawaida, kwa sababu before alikuwa wale unforiana, lakini mwisho wa siku wakaforiana, mapenzi yakaendelea kama kawaida. Lakini this time around pia ikatokea hivyo hivyo na watu wakaona okay, hii ni kiki kama kiki zingine. Lakini mwisho wa siku bibi Posh Queen alikuja kwa speak out kuzungumza kwamba tumeamua ku block up, sisi tumeamua tupeane break, tumeamua kuachana. So baada ya hiyo kauli zikaanza kutembea au vikaanza kutembea vitu vingi sana, maneno mengi mengi sana kwamba reason why wameachana inamuhusisha bibie Kajala Masanja. Na ukisoma vizuri hii post hii ambayo ndugu yetu kaiposti hapa akiambatanisha na picha ya bibie Kajala Masanja, kuna kitu ambacho utakuwa umekielewa kwamba huko alipokuja kumalizia akamalizia asante shemeji yangu mpendwa, I love you dada K. So still watu wanaona maybe kwamba wamerudiana zile, kama unavyojua ndugu yetu Makonde katika issues zake akiamua kurudiana na mwanamke ni chini chini, afu mwisho wa siku mnakuta maposti, yeye anaposti hivi na vile na vitu vingine kaa hizo hapo. Ndugu yangu, tusiwalie muda mwingi sana wapenzi wetu wa Fety Media. Una lipi la kuzungumzia kwanza kuhusiana na hii post ya Mwijaku kuandika ujumbe kama huu ambao ameonywa? Na hii si mara ya kwanza. I'm sure hata pia Paula mwenyewe ashai kumuonyaga Mwijaku hivyo. Wewe unadhani kwa nini Mwijaku amekuwa ni mtu ambaye wa kurudia kila siku yale yale ambayo anaambiwa usifanye anafanya, usifanye anafanya?
Sijajua ni shida ni ila na imani hiyo ndo kazi yake ambayo inafanya yeye aishi mjini, kuzungumziwa zungumziwa. Kwa anaweza kafanya hivyo kwa ajili ya kuzungumziwa na dakika ya mwisho akazungumziwa pia. Kwa hiyo ikawa trending kama hivi, tayari ishakuwa habari. Kwa hiyo yeye ndo anaishi kupitia hivyo.
Yeah.
Lakini pia huoni kama amezidi kukaa upande wa ukweli? That's why unakumbuka hata issue ya kurudiana, kuombana lazi mara mabango, Harmonize kuomba lazi Kajala Masanja. Yeye alikuwa ameshaanza kuzungumza zungumza tetesi, alafu mwisho wa siku zikaja kuwa ni kweli. Huoni pengine hapa kuna ukweli fulani alishaanza kujua, ameuona, anatufumbulia tu kwamba okay, si wewe ni shemeji yangu. Unadhani ile neno shemeji pale, asante shemeji dada K, unadhani ina relate vipi pale kati yao wawili?
Anaweza akawa shemeji yake kwa mtu mwingine, lakini watu wakahusianisha kwa sababu yule alikuwa ni rafiki wa Harmonize, anaweza akawa ni mshikaji wake mwingine afu pia vivyo ni shemeji. Kwa hiyo yote mawili
Pengine uone kama hii ndio inaenda direct, sababu baada tu ya kuachana tunaona maneno kama hayo, kuachana Harmonize na Posh ndio wanazungumza masuala ya ushemeji, mara huyu kumkanya kwamba ache kielele na kitu kaa hicho.
pengine inawezekana kweli labda wakamerudiana, au pengine labda yeye kupitia kile kitu anataka atengeneze kitu ili azungumziwe, unajua. Kwa hiyo na mwenyewe anakuwa na akili zake, anajua kabisa hapa hawa watu penzi hili na hili walikuwa wanalikubali. Kwa hapa labda nijifanye kama wamerudiana, imradi nizungumziwe, nitafutwe na waandishi, nipigwe ma interview ya kutosha. Kwa hiyo yeye mwenyewe ana akili zake, na ndio maana unaona mtu anajenga mijengo ambayo ni mikubwa kwa kupitia kazi yake ile ile, yeye mwenyewe anashakwambia. Kwa hiyo hii kazi ni kazi ambayo inamfanya aishi mjini. Yeah.
Huoni pengine inaweza kaja kuwa ni hatari kwake kwa kupoteza watu wa karibu kama hivyo, watu ambao wameheshimiana kwa muda mrefu, Kajala yule na baadhi ya watu kama kina Freddy, au na wenyewe hawa watu wanakuwa wanapenda vitu kama hivyo, ndio maana wanakuwa wanajaribu kujisogeza karibu naye, japokuwa wanajifanya ni wakali, ili mradi tu wapate kwenda mjini pamoja.
Yeah, kwa usanii, yani mtu yote ambaye yupo katika sanaa, yani ni ujanja ujanja lazima utumike mradi uzidi kuzungumziwa kila siku. Ujanja ujanja ni usungula mwingi sana. Kwa hiyo ukijifanya si kasi si nini, unajikuta mwisho wa siku umesahaulika. Kwa hiyo wenyewe anakuwa anajua kabisa huyu anachofanya hivi mwenyewe anafaidika 1 2 3, na anafaidika 1 2 3. Unakuta wengine wanapata manini madili kisa kuzungumziwa zungumziwa tu, mtu hajafanya ngoma kitambo lakini hivyo yani. Yeah.
Unadhani huo kasi aliyokuwa nao Chidi Benz, I'm not sure kama ni Chidi Benz au sijui ni msanii gani yule, baada ya interview yake moja hivi akawa amemkanyaga sana Mwijaku kwamba I stay away na mimi nitambutua siku moja. Pengine wanaozidi kuwafanya pia kurudi nyuma. Maana tumeona game ya sasa hivi ukitaka kwenda nayo nenda na upepo wenyewe unapokwenda. Kama sasa hivi kuna machawa, nenda nao hivyo hivyo wanavyokwenda, ili mradi wewe upate kufika pahala fulani. Na tumeona kuna baadhi ya wasanii wakubwa sio wako na hao watu ambao kidogo wamewazungumzia vibaya, wamewasema vibaya, lakini wako pamoja nao. Unadhani Chidi Benz naye angekuwa ni mtu fulani hivi ambaye yuko loyal, ana loyalty kama ana utu fulani na kutokuwa na mambo mengi, angefika wapi mziki wake?
Muziki ungefika mbali. Muziki wa bongo inatakiwa uzungumziwe zungumziwe, na inatakiwa masuala ya kikiki ya nini fresh sana. Ndio maana ukuta wasanii wengine wanakuwa na macho yao special kwa ajili ya kuwazungumzia kwa wapamba. Yeah, kwa vitu kama hivyo pia vinasaidia.
Ndio.
Yeah.
Okay. Ushauri wako sasa kwa Mwijaku na yeye kazi yake aendelee kuongeza umaridadi au kipi akifanya ambacho kitakuwa pengine ni kitakuwa kiko kizuri kwake, lakini pia kwa fans wake pia na watu wake wa karibu.
Hapo cha kuongeza tu ni ubunifu tu. Maana kila kitu ashakifanya Mwijaku. Kwa hiyo hapo ni ubunifu tu, aendelee. Yeah. Atafika mbali sana.
Asante sana.